إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونسترشده، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. يقول الله تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال تبارك وتعالى: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقال جل شأنه: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، يقول النبي صلى الله عليه وسلم: إن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في الدين بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. نسأل الله تعالى أن يعيذنا من عذاب النار. أيها المسلمون عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى وطاعته فقد فاز المتقون. Ndugu zangu wa Kiislamu, awali ya yote nazihusia nafsi zenu kama ambavyo nastahiki kuihusia nafsi yangu dhaifu katika jambo la kutekeleza amri za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuacha makatazo yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hakika wale watakaokuwa wamejipamba na sifa hiyo wakakutana na Mola wao wakiwa katika magurupu ya wale wenye sifa hiyo, hao ni katika watu ambao wamefanikiwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala bila ya mashaka yoyote. Anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, inna lilmuttaqina mafaza, hakika kwa wacha Mungu kuna mafanikio yasiyokuwa na hivi wala vile. Ni kiasi cha mwanadamu kukaa kuitathmini nafsi yake akajiuliza, mimi ninataka nini? Ajichagulie nafasi mbele ya Mola wake, akikutana na Mola wake akutane naye vipi? Lakini jambo ni dogo tu, kama Mtume sallallahu alayhi wasallam anavyosema, aljannatu aqrabu ila ahadikum min shiraki na'lihi wan naru mithlu dhalik, pepo iko karibu zaidi na mmoja wenu kuliko ukanda wa kiatu chake, kile kiatu ambacho unakivaa wewe, ule mkanda ambao unafunga wa kiatu chako ule. Pepo ya Mwenyezi Mungu ipo karibu na wewe sana, yataka wewe mwenyewe uwe tayari tu kuiambia nafsi yako, nataka au sitaki. Jawabu ikiwa unataka, basi Mtume anakupa bishara, anakwambia Mtume wa Mwenyezi Mungu, aljannatu, pepo ya Mwenyezi Mungu, aqrab ila ahadikum, wallahi ipo karibu zaidi na mmoja wenu, min shiraki na alihi, kuliko hata ukanda wa kiatu chake. Lakini kinyume chake vile vile, wanaru mithlu dhalika, na moto upo hivyo hivyo, upo karibu na wewe kuliko ule ukanda wa kiatu chako. Yataka wewe tu uiambie nafsi yako, nataka kwenda motoni au sitaki. Ukitaka basi ni kwa wepesi tu utakwenda, na kama hutaki vile vile Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala atakudondosha upande wa pili katika upande wa pepo. Na haya mambo yanataka kiasi cha mwanadamu kuipima nafsi yake na kujiweka katika mazingira ya juhudi, kiasi cha kumwambia Mwenyezi Mungu nimekwisha kujitahidi, hususan inapofika ile misimu ambayo Mwenyezi Mungu amewataka watu wajitahidi katika misimu hiyo.
Akawekea misimu kisha akawaambia ayyama ma'dudat, haya ni masiku machache tu, nataka nikuone mja wangu, vipi uko tayari wewe kuipata hiyo pepo ambayo imekwisha tangazwa ipo karibu na wewe. Yataka juhudi yako kidogo tu, yataka ukweli wa imani yako kidogo tu, yataka unapoyafanya matendo usiwatizame watu, wewe watasema nini hawa, watafurahi au watachukia hawa. Hao waeke pembeni, hakuna yoyote mwenye uwezo wa kukulipa lolote katika matendo yako wewe. Wewe umkabili Mola wako kisawasawa, na yataka azma iliyokuwa na nguvu ya kwamba nikiingia katika msimu kama huu, mathalan msimu wa mwezi wa Ramadhani, naingia na kwenda kujifunza vipi mtu anakuwa na moyo wa ukarimu, vipi mtu anakuwa na uwezo wa kutekeleza ibada za usiku, vipi mtu anaweza kuvumilia funga mwezi mzima hakuna hata siku moja anayoiwacha, halafu awe anashindwa baada ya Ramadhani angalau Jumatatu tu na Alhamisi ndani ya mwezi, au kufunga siku tatu kila mwezi, mwezi 13, 14 na 15. Imewezekana vipi kwa Muislamu wa kweli ambaye ashaitathmini nafsi yake kuiambia nataka pepo au sitaki pepo mie? Mimi nishaambiwa eti kwamba pepo iko karibu na mimi, mimi mwenyewe tu tayari wangu niingie peponi. Na kinyume chake vile vile nishaambiwa kwamba moto upo karibu na mimi vile vile, yataka nijitie pambani kidogo tu niingie motoni vile vile. Basi akijiweka mtu katika mstari huo wa sawasawa, ataikuta tayari nafsi yake imekaa pahala pazuri. Mtume sallallahu alayhi wasallama amekusha twambia, aljannatu aqrabu ila ahadikum, pepo ipo karibu zaidi na mmoja wenu, ili mmoja wetu asije akenda akajenga hoja mbele ya Mwenyezi Mungu. Pepo hiyo umetwambia ipo karibu, lakini hukutuwekea barabara za kupita, hukutuwekea njia za kupita tukaifikia pepo hiyo. Hoja hiyo Mwenyezi Mungu ameifunga kwa kama misimu kama hii ya mwezi wa Ramadhani, misimu ambayo ndani yake ipatikane siku moja, wala sio siku, usiku mmoja, usiku mmoja iwe ofa yake, mtu akiutumia vizuri akaufanyia ibada vizuri kisawa sawa kilillahi, man qama lailatal qadri imanan wahtisaban, imani kweli kweli na kwa kutaraji malipo ya Mwenyezi Mungu, malipo yake ni sawa na mtu aliyefanya ibada kwa muda wa miaka 83 bila ya kupumzika, bila ya kulala, bila ya kuchoka, bila ya kumwasi Mwenyezi Mungu. Ofa kama hii bado Muislamu haijamuingia tu katika akili yake nini maana ya maneno ya Mtume, aljannatu aqrabu ila ahadikum min shirakin alayhi, pepo ipo karibu zaidi na mmoja wenu kuliko ukanda wa kiatu chake. Ndani ya mwezi wa Ramadhani, ile sunna tu, mtu akiswali swala ya sunna, basi ujira wake hulipwa kama faradhi, na faradhi mara mbili kwa mara 10 kwa mara 70. Wallahu yudhaifu liman yasha, Mwenyezi Mungu humuongezea mtakaye. Vipi mwanadamu hakai kitako kuitathmini nafsi yake? Je, naitaka hiyo pepo au siitaki? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuwekea hii misimu maalumu iwe inarudi mwaka baada ya mwaka, ili isije ikapatikana hoja mbele ya Mwenyezi Mungu kwetu sisi tukamwambia Mwenyezi Mungu, tulimsikia mtume wako anasema kwamba wewe umesema. Mwenyezi Mungu anasema katika al-Hadithu al-Qudsi al-Jalil, a'adadtu liibadi as-salihina, mimi nimewaandalia waja wangu wema, wale waliokaa wakazitathmini nafsi zao, wanataka pepo hawataki, wakajipa majawabu tunaitaka pepo, wakaifanyia juhudi yake kisawasawa. Watu hao Mwenyezi Mungu anasema a'adadtu liibadi as-salihin, nimewaandalia waja wangu wema, ma la ainun ra'at, mambo ambayo jicho halijapata kuona la mwanadamu. Vipi Mwenyezi Mungu kaandaa peponi? Wala udhunun sami'at, wala sikio halijapata kusikia. Pahala popote atakapokaa mwanadamu akasikia pepo inavyosifiwa, sivyo kabisa hivyo unavyosikia. Yaliyoko huko ni makubwa mno. Wala khatara ala qalbi bashar, wala haijawahi kupita katika moyo wa mwanadamu pepo labda iko hivi, uzuri wake uko hivi, hayo majumba yako hivi. Sivyo kabisa unavyofikiria ndugu yangu Muislamu.
Isije ikenda ikajengwa hoja mbele ya Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, pepo iliyokuwa na uzuri kama huo, iliyokuwa na uzuri kama huo, vipi sisi viumbe dhaifu tungeliweza kuipata? Mtu asije akajenga hoja hiyo mbele ya Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala baada ya ofa kama hizi ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuwekea. Yataka juhudi yako ndugu yangu Muislamu, yataka useme na moyo wako kipi bora kwako wewe baina ya juhudi ya muda mchache ambayo itakuzalishia matunda ya milele na starehe chache za kidunia zitakazo kupumbaza, ofa maalumu ikapita ya Mwenyezi Mungu, hatimaye unamaliza mwezi wa Ramadhani, wewe ukifanyiwa tathmini kule kuingia kwa Ramadhani na kuondoka kwa Ramadhani, wewe kwako ilikuwa ni sawa sawa tu, huna swala uliyoizidisha wewe, huna Qur'ani uliyoizidisha wewe, huna sadaka ulizozidisha wewe. Yani nje ya Ramadhani na ndani ya Ramadhani wewe kwako ilikuwa ni sawa sawa. Khasara. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, fala ta'lamu nafsum ma ukhfiya lahum min qurrati a'yun jazaan bima kanu ya'malun. Kinachoonekana mpaka watu wakawa wazembe kiasi kama hiki, unaingia mwezi ambao umesifiwa, shahru Ramadhana alladhi unzila fihi alquran, mwezi wa Ramadhani ambao hiyo Qur'ani Mwenyezi Mungu kaishusha kwenye mwezi huo. Akiambiwa mtu herufi moja ina thawabu 10, herufi moja ina thawabu 10 ndani ya mwezi wenyewe iliyoshushwa Qur'ani hiyo, kisha baadaye aonekane Muislamu si msomaji wa Qur'ani ndani ya mwezi huo, Allahumma akiwemo ndani ya sala ndo atasoma Qur'ani. Baada ya hapo yule haonekani akishika Qur'an, amekula hasara. Na hii sababu yake kubwa, fala ta'lamu nafsum ma ukhfiya lahum min qurrati a'yun, ni kwamba nafsi haijui ni kitu gani Mwenyezi Mungu ameifichia nafsi ile. Wewe na mimi hatuoni natija ya swala zetu ndani ya mwezi wa Ramadhani, ile sunna za rakaa mbili, kwa sababu hatuoni. Wallahi, ingelikuwa tunaona tusingelinyanyua miguu yetu kutoka katika misikiti. Tukimaliza sunna hii tunaswali sunna hii, lakini kwa sababu hatujui kile kilichofichwa kwetu katika mambo yatakayostarehesha macho yetu, jazaan bima kanu ya'malun, iwe ni malipo kwa yale matendo waliokuwa wanayatenda. Hilo tu imekuwa ni sababu ya sisi tuwe wazembe katika ibada katika mwezi wa Ramadhani. Chombo hiki kinakuja kinapita kila mwaka, halafu haionekani natija, mabadiliko katika jamii, ukarimu hauongezeki, ibada haziongezeki, alimradi kuingia kwa Ramadhani kwetu sisi na kutoka kwa Ramadhani kwetu sisi imekuwa hakuna natija yoyote wala hakuna tofauti yoyote. Hii ni kwa sababu hatukukaa kitako, ndugu zangu wa Kiislamu, kuzitathmini nafsi zetu, vipi vinahitajia pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na vipi zinahitaji kuepushwa na moto wa Mwenyezi Mungu, kwa sababu mwezi wa Ramadhani ndiyo mwezi ambao Mtume amekwisha kututangazia, ndiyo mwezi ambao tuftahu fihi abwabul janna, hufunguliwa ndani yake milango ya pepo yote. Haya, yule mwenye kutaka pepo aje, ndo maana yake hiyo, akimbilie kwa Mwenyezi Mungu anaonekana. Weka mbali basi mambo aliyokuwa hayana umuhimu, hayana faida kwako, yaweke pembeni sasa hivi. Sasa hivi ni mwezi wa kukimbilia pepo. Kana kwamba amesimama mtu amefungua mlango kisha atuambie apite mmoja mmoja hapa achukue milioni 1 Kenya money, achukue ende zake. Sidhani kama kutakuwa kuna mtu katika sisi raia wa mitaani ambaye siku hiyo kuna jambo kubwa litakuwa linamshughulisha huko, ikiwa watu huko wanapita mlangoni wanachukua milioni moja milioni moja wanakwenda zao. Bila ya shaka kama mtu ana kazi yake ambayo inamuingizia 1000 2000, atasema leo potelea mbali, atalifunga duka kuanzia asubuhi mpaka jioni, anakwenda kukaa kwenye foleni, anapanga hivi, wasubiri nini hapa? Naona duka lako kule. Sema la, hichi cha leo hapa ni kitu kikubwa ambacho ni siku moja tu, wacha nikifanyie juhudi, nikae kwenye jua, nikae kwenye foleni, hata kama nitaondoka hapa usiku, lakini nihakikishe hiki nikipate kitu kikubwa kwa muda mfupi. Hivi ndivyo Mwenyezi Mungu anavyotuwekea misimu kama hii ya Ramadhani. Yataka wewe sasa uweke pembeni yale mambo yako, hata kama yana faida na wewe, yaweke pembeni kwanza. Ni mwezi ambao yataka wewe umuonyeshe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ya Rabbi, ninaitaka kweli mie pepo.
Na umwambie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ya Rabbi, mie kweli ninauogopa moto. Na Mtume anasema sallallahu alayhi wasallam, tughlaqu fi shahri ramadhana abwabun nar. Ndani ya mwezi huo tunaokwenda kuingia huko ndiyo milango ya moto inafungiliwa mbali. Mwenyezi Mungu hataki kuona eti ndani ya mwezi wa Ramadhani mpaka unamalizika mimi na wewe hatumo katika orodha ya watu walioachwa huru na moto, na hatumo katika orodha ya watu ambao wamepata ticket kwa mwezi wa Ramadhani huu. Hawa wamefaulu, wamevuka angalau 50% kwenda juu katika mtihani huu wa ayyama ma'dudat, katika masiku machache. Ni hasara iliyoje kwa mtu ambaye ataikosa pepo, atakosa tiketi ya kuingia peponi katika mwezi tunaokwenda nao, au yeye hatakuwemo katika orodha ya watu ambao wameepushwa na moto wa Jahannam katika mwezi huo tunaokwenda nao. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah li wa lakum wa li jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat fastaghfiruhu faya fawzal mustaghfirin wa ya najatat taibina ud'u Allah wa antum muqinuna bil ijaba. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi mil'a as-samawati wa mil'a al-ard wa mil'a ma bainahuma wa mil'a ma shi'ta min shay'in ba'd. Ahla ath-thana'i wal majd ahaqqu ma qala al-'abd wa kulluna laka 'abd. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa sallam. أيها المسلمون عباد الله، أوصيكم ونفسي ثانية بتقوى الله تعالى وطاعته فقد فاز المتقون. Ndugu zangu wa Kiislamu, nakuhusieni katika jambo la kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kutekeleza amri zake Allah Subhanahu wa Ta'ala na kuacha makatazo yake kama mwenyewe anavyopenda Allah Subhanahu wa Ta'ala na kuridhia. Jaa fil hadithi sahih, imekuja katika hadithi sahihi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, anna Allah subhanahu wa ta'ala, ya kwamba Mwenyezi Mungu mtukufu, lamma khalaqa aljanna, wakati alipoiumba pepo, nada Jibrila, Mwenyezi Mungu mtukufu qala li Jibrila alayhi salatu wassalam, akamwambia Jibril alayhi salatu wassalam, idhhab fanzur ilaiha, hebu toka nenda kaiangalie ile pepo ambayo nimemaliza kuiumba. Nimeiumba, nimeiandaa kwa wale watakaonifurahisha katika waja wangu, wakatumia vizuri nafasi za uhai na vile vipindi maalum ambavyo nitavipeleka huko duniani. Maana yake wamenifurahisha na wataingia katika pepo. Hebu nenda kaiangalie ipoje. Fadhahaba Jibril alayhi salatu wassalam, fadhahaba fanadhara ilaiha, akenda akaiangalia pepo, akaizunguka juu na chini, kulia kushoto. Thumma jaa ila Allah tabaraka wa taala, kisha anakuja mbele ya Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala. Faqala, akasema, la yasma'uhu ahadun wallahi bi'izzatika wa jalalik, na apa kwa utukufu wako ya Rabbi, la yasma'u biha ahadun illa dakhalaha. Hii pepo hivi ilivyo, ulivyoipamba na ulivyoiandaa, mara wakati mwingine unaona kuna mito ya asali, mto wa asali unapita unamwaga asali hivi. Hujawahi kuona maishani mwako na hutoona maishani mwako duniani pana pahala pana mto wa asali, asali, mto wa asali. Mara wakati mwingine Mwenyezi Mungu ameweka mito ya maziwa, maziwa yanamwagika hivi kwenye mto, anapita hivi nenda. Wakati mwingine kuna hivi na vile, mti ambao kigogo chake ni dhahabu ndio umetoka chini hivi. Subhanallah, mazingira ya ajabu ambayo mtu hajapata kuona katika pepo. Jibril anamwambia Allah subhanahu wa ta'ala, naapa kwa utukufu wako ewe Mola wangu, La yasma'u biha ahadun, hakuna yoyote huko duniani atakayekaa kitako akaambiwa e bwana, kuna pepo, pepo iko hivi na hivi na hivi. We si unaona raha ukistarehe na mkewe? Basi jua uko peponi huko kuna 1 2 3 kuhusu hayo mambo ya sex ambayo Mwenyezi Mungu ameandaa huko mwanamke na mwanamume. Kila ukimuingilia mwanamke, ukitoka ukirudi, unamkuta bikra tena upya. Hujawahi kuona hiyo duniani wewe. Hujawahi kuona hicho kitu duniani. Ile ladha ambayo unaiona hapa duniani ya utamu wa tendo la ndoa, jua Mtume anasema sallallahu alaihi wasallama akisimulia hadithi al-Qudsi, maneno ambayo ameyapokea kutoka Mola wake tabaraka wa taala, anasema Allah subhanahu wa ta'ala ana rehma zake 90, ana rehma zake 100. Ameitoa rehma moja akaimwaga duniani. Hiyo rehma ndo unayoiona hiyo, tunarehemeana sote hapa kwa moja tu. Ni sawa. Katika riwaya nyingine anasema kuchukua kidole chako ukakitia katika bahari kisha ukitoe, angalia kilichobaki katika kidole chako, kisha iangalie bahari ilivyobakia. Ile bahari ilivyobakia ndivyo Mwenyezi Mungu alivyoandaa huko akhera. Kile kilichobakia kidoleni mwako ndo tulichogawana humu duniani, tunapigana vikumbo, huyu tajiri huyu maskini, kwa hichi kilichobaki kwenye kidole. Angalia huo ukubwa, very different. Anasema Jibril alayhi salatu wassalam, na hapa ewe Mola wangu, hatoisikia yoyote hii pepo isipokuwa ataingia. Maana lazima atafanya juhudi, kwa sababu kila mmoja anapenda mazuri. Akae kitako sasa asikie peponi kuna hivi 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 hivi, halafu asiingie. Haiwezekani, haiwezekani, haiwezekani. Thumma haffaha bil makarih, kisha Allah subhanahu wa ta'ala akaizungusha pepo kwa mambo ya kuchukiza chukiza matupu. Kila jambo ambalo litakuwa ni zito katika nafsi ya mwanadamu ni jambo ambalo linachukiza, Mwenyezi Mungu akayazungusha pembezoni mwa pepo. Thumma qala li Jibril alayhi salatu wassalam, idhhab fanzur ilayha, sasa nenda tena kaiangalie pepo ipoje. Fadhahaba fanadhara ilaiha, Jibril akaenda kuiangalia pepo, akaikuta imezungukwa na mambo ya kuchukiza matupu. Wakati mwingine mtu anachuma mali yake we, anachuma mwaka mzima, kisha ukimaliza mwaka anaambiwa kusanya fungu maalum, hilo fungu linaitwa zaka, nenda kawape watu bure bure. Milioni 200, milioni 300, kila mmoja na ukubwa wa mali yake, bure bure. Hakuna nafsi inayopenda hivyo. Akusanye mtu pesa bure bure ende akampe mtu hizi, hii ni zaka. Hakuna. Hakuna nafsi inayopenda kuacha usingizi mtamu halafu aamke ende akatie udhu aswali swala za usiku. Hakuna nafsi inayopenda hivyo. Ni mambo ya kuilazimisha na kuikandamiza nafsi, ni mambo yenye kuchukiza. Wakati mwingine uambiwe ukae na njaa mchana kutwa taatan lillahi tabaraka wa taala. Hakuna nafsi inayopenda hivyo. Kutwa kaa na njaa nini? Umefunga. Mke pengine ndo kwanza umemuoa katika mwezi wa Shaaban, kisha mwezi wa Ramadhani unaambiwa usimguse mchana kutwa, usimuingilie huyo, na ameumbika mke wako kile ukimtizama na kuvutia, lakini huna ruhusa ya kumgusa huyo. Mguse uone kama wewe mwanamume kweli. Itakukuta miezi miwili mfululizo, kama siku moja ili kushinda kujizuia mchana mmoja tu, utafunga miezi miwili mfululizo. Yote hayo mtu anaikandamiza nafsi yake, anaibinya. Kwa nini? Kwa sababu yupo katika pahala pa kuitafuta pepo. Pepo ndugu zangu imezungushiwa mambo ambayo ya kuichukiza nafsi yako. Hakuna ambalo katika mambo yameizunguka pepo eti ndio kwamba mtu anapenda. Hakuna, mpaka nafsi ikandamizwe, ipindwe, ibinywe, ifikie wakati sasa iwe imezoea kwa kiwango cha hali ya juu. Hapo sasa ndo mtu aende peponi. Jibril alipokwenda akaiona pepo imezungukwa na mambo yale, fajaa ila Allah subhanahu wa ta'ala, akaja kwa Mwenyezi Mungu akamwambia, laqad khashitu alla yadkhulaha ahadun, ya Rabbi, nahofia ile pepo ilivyo hivi sasa hatoingia yoyote katika wanadamu. Mambo yale ndiyo ambayo mtu ayafanye ili aingie peponi, ni mambo ya kuichukiza nafsi, na nafsi zimeumbwa katika kupenda dezo dezo, starehe starehe, mbwembwe mbwembwe. Na Mwenyezi Mungu wakati mwingine ameweka jihadi, Ameweka pahala jihadi, nenda katoe nafsi kule. Watu wanarudi, chango zimemwagika, mwingine anarudi jicho limemtoka, mwingine ndo ulemavu wa milele, mwingine ndo kupoteza maisha huko. Anakwenda kutafuta nini kule? Kaambiwa ukifa pale unakwenda peponi. Pepo imezungukwa na mambo kama yale. Basi mimi na wewe Mwenyezi Mungu katuwekea mwezi wa Ramadhani, akatwambia kandamiza nafsi angalau kidogo. Nenda kaifunze nafsi yako, vipi wewe utakuwa si jeuri, vipi wewe hutakuwa ukidhulumu watu, kupiga watu, mpaka ifike wakati Mtume anasema sallallahu alayhi wasallama, akija mmoja wenu ndani ya mwezi wa Ramadhani akiwa amefunga, in darabahu ahadun au shatamahu faliyaqul inni mru'un saim. Anafunzwa mtu kiasi kama hicho. Mtu anakuja ndani ya mwezi wa Ramadhani anampiga hivi hivi, au wakati mwingine anamtukana hivi hivi. Mtume anamwambia kwa ajili ya kuitafuta pepo, pepo imezungukwa na mambo kama hayo. Ushachukia, kwa maana ya kuchukia, una uwezo wa kupiga, una uwezo wa kutukana, una uwezo wa kufanya. Sasa unamtizama, nenda bwana, mimi nimefunga, asante sana, nenda, mimi nimefunga. Hivyo ndivyo anavyotakiwa kuwa Muislamu. Hujaambiwa uwe bwege, uwe mpumbavu, kila ukipiga wewe wallah bwana. Wakati mwingine unamfundisha mtu kidogo awe na respect, lakini hapa panafunzwa kuwa na upole, kuwa na unyenyekevu. Sio kila kitu wewe ni mwenye kureact. Umenitukana mimi na wewe hivyo, hivi na wewe, la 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 la. Muislamu hawi hivyo. Mule ndani ya mwezi wa Ramadhani, maana ile ni college maalum ya mwezi mmoja tu, ayyama maadudat, tunakwenda kufunzwa mambo muhimu, ili tukitoka katika chuo kile, kila mmoja awe ametoka na certificate ya kwamba mimi nimeingia katika madrasatun insania, chuo cha kwenda kujifunza ubinadamu, watakharajtu insaniyun kamil au insaniyan kamil, na mimi nimetoka nikiwa na hali ya ubinadamu iliyokamilika hivi sasa. Yule binadamu ambaye yuko tayari aache usingizi wake kwa ajili ya Mola wake, yule binadamu ambaye yuko tayari kile kidogo alichokipata akigawanye baina yake yeye na mwenziwe ambaye hajapata kabisa, ule ubinadamu Mwenyezi Mungu katuwekea kama hivi mwezi wa Ramadhani, tuingie tukajifunze mle ndani. Jibril anamwambia Mtume, anamwambia Allah Subhanahu wa Ta'ala, nahofia mimi hatoingia mtu katika pepo katika hiyo, baada ya kuzungushiwa yale mambo ya kuchukiza chukiza, manake watu hawataweza kuyafanya yale mambo yanachukiza, eti kila mmoja anapenda raha. Falamma khalaqa Allahu an-nara, wakati Mwenyezi Mungu alipoumba moto sasa, faqala li Jibril, akamwambia Jibril, idhhabu wanzur ilaiha ya Jibrilu, nenda kauangalie moto nimekwisha kuumba hivi sasa, na huo moto nimeuandaa kwa wale ambao watakuwa wameniasi mimi. Nenda kauangalie ukoje, na adhabu zake na vyakula vyake na kila kitu chake. Nenda kaangalie zile shida zilizopo. Kuna mibwawa huko, mibwawa hiyo imejazwa usaha mtupu, usaha mtupu. Humo wataingizwa watu, wataogelea na watakunywa usaha ule. Kuna mibwawa huko motoni, mibwawa ambayo imejazwa uchafu unaotoka katika tupu za wanawake wa motoni. Wale wanawake wa motoni wale, basi watakuwa wakiadhibiwa katika moto wa Jahannam mpaka tupu zao zitakuwa zinamwaga uchafu unanuka vibaya mno, tinatul khabal. Basi wakiingizwa humo, ule uchafu unajichuja unakwenda pahala maalum. Pahala pale wanapelekwa wale watu waliokuwa wakiona raha duniani kunywa ulevi. Ulikuwa unakunywa ulevi wewe, hanenda pale kwenye bwawa lililokusanya uchafu unaotoka katika utupu wa mwanamke. Kuna mambo kama hayo kule. Jibril alipokwenda akarudi akamwambia, ya Rabbi wa izzatika wa jalalik, na apa kwa utukufu wako ewe Mola wangu, la yasma'u biha ahadun, hakuna yoyote atakayeusikia huu moto, thumma dakhalaha, kisha akauingia. Hakuna. Maana kwa hivi unavotisha ulivyowekwa huu moto, humo ndani ya moto humo matunda ambayo watu watakuwa wanakula ni matunda yanaitwa zakum. Kule kwetu kuna tunda inaitwa kama doriani hivi, yani lina miba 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 kila pahala, halipiti, ukishika tu kwa mkono linachoma, linatoa damu. Hilo tunda ndilo ambalo mtu motoni atapewa alile, maanake miba juu ya miba inapita inachana koo hivi. Na Mwenyezi Mungu anasema sio kwamba eti ndo mtu ataliogopa, kutokana na joto kali, kutokana na njaa kali, kipigo kimekuwa kikubwa, mtu atakula. Fa innahum laakiluna minha famaliuna minha albutun, Wallahi Mwenyezi Mungu anasema katika Sura Safati, watakula matunda hayo tena watajaza matumbo. Tumbo lile linatoboka toboka toboka mpaka uchango unamwagika chini kwa sababu ya hicho kitu anachokula mtu, na atakula atakifakamia. Ni hali mbaya kiasi kikubwa ndugu zangu wa Kiislamu. Hilo ni tunda la motoni. Wa in yastaghithu, na kama wataomba msaada, ya Rabbi, huku kumekuwa kuna kiu, joto limekuwa kali, yughathu bima'in, watapewa msaada kwa kupewa maji, lakini maji yenyewe kalmuhli, kama myeyuko wa shaba. Jamaa, kama kuna mtu ashawahi kuona chuma kinayeyushwa vipi, kile chuma mpaka unakuwa urojo ule mwekundu, vile ndo mtu atapewa maji motoni. Yughathu bima'in kalmuhli yashwi alwujuh, maji ambayo yanababua mara moja uso wa mtu. Bi'sa sharabu, aliyeyaumba maji hayo anasema wallahi ni kinywaji kimoja kibaya sana. Wasaat murtafaqa. Jibril alipokwenda kuyaona yale watu namna wanavyopigwa na kuburutwa katika moto, zile design alizoziweka Mwenyezi Mungu, hapa ndo atafungwa mtu. Hii ndo ukisikia fi amadin mumaddada, ndo kama hivi inakuwa mtu anafungwa katika nguzo. Do, ambia Rabbi, kama kuna mtu huko duniani atausikia huu moto ulivyo, hakuna atakayeingia humo, kila mmoja atajitahidi kuukwepa huu moto. Ala, ni hivyo sio? Basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala fahaffaha bishahawati, akauzungushia moto mambo ya matamanio matamanio, mambo mazuri mazuri, luxury luxury hivi, moto ndo ukazungushiwa mambo hayo. Thumma qala li Jibril idhhab ilaiha fanzur ilaiha, kisha akamwambia nenda kauangalie tena ule moto uliosema hakuna mtu atakayeusikia ule moto isipokuwa hatoingia, atajitahidi asiingie. Nenda kauangalie. Fadhahaba fanadhara ilaiha, Jibril akenda akauangalia ule moto. Thumma jaa ila Allah tabaraka wa taala, kisha akaja tena kwa Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala. Faqala wa izzatika wa jalalik, na apa ya Rabbi kwa utukufu wako, ewe uliyeumba pepo, ewe uliyeumba moto, kwa utukufu wako na apa, laqad khashitu alla yanjua minha ahad. Ya Rabbi, hivi sasa nilivyokwenda, nilivyouona ule moto ulivyowekewa mambo mazuri mazuri, mambo ya starehe starehe, na viumbe hivyo walivyo watakavyo, naogopa ya Rabbi hakuna hata mmoja atakayeepukana na moto ule, kwa sababu sampuli ya kiumbe binadamu kilivyoumbwa, enyi ndugu zangu wa Kiislamu, ni kiumbe kisichopenda shida, kinapenda vile nafsi inavyotamani ndivyo na yeye ende. Sasa hapa tuna kipimo madhubuti cha kutuelewesha hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallama, aljannatu aqrabu ila ahadikum min shirakin alayhi wan naru mithlu dhalik, pepo ipo karibu na mmoja wenu kama mfano wa ukanda wa kiatu chake unavyogandamana na mguu wake, lakini na moto ni hivyo hivyo. Maana yake pepo imezungukwa na mambo ya uchukivu. Kama unataka kuingia peponi kwa karibu sana, ufungue mlango huu. Yale mambo aliyoweka Mwenyezi Mungu yanachukiza katika nafsi yako, lakini piga moyo konde, inuka usiku, usilale, swali pamoja na watu swala za tarawehi. Usiswali rakaa mbili kisha ukaondoka. Huwezi kujua pengine ni usiku wako wa mwisho. Usiondoke, unakwenda wapi? Hizi ni siku 30 tu ndugu yangu Muislamu. Usione uzito kwa sababu imamu anasoma kisomo kirefu. Ndo uzuri wa ibada yenyewe hiyo. Hiyo ibada umeiona wapi wewe mwaka mzima ukitoa ndani ya mwezi wa Ramadhani? Mbona unaondoka ndugu yangu? Unakwenda wapi? Pepo imezungukwa na jambo hilo. Ile unataka kuondoka, iambie nafsi yako, Jibril aliiona pepo imezungukwa na mambo kama haya ya kuchukiza, kisha akamwambia Mwenyezi Mungu, nahofia kwa watu wanavyopenda raha hawa. Watu wanavyopenda raha, sijui kama kuna mtu ataingia peponi. Iambie nafsi yako hivyo. Usiondoke. Simama pale pale. Swali swala tarawih. Kamata msahafu usome mchana wa Ramadhani. Unasinzia sinzia, nenda kanawe uso. Soma Qur'ani mchana wa Ramadhani. Na hapa nitoe tanbihi, usishindane kumaliza msahafu. Tumekuwa na tabia sisi ya kujua ushamaliza mara ngapi? Nimeshamaliza mara mwenzio nina mara 7 mimi. Hii, una mara 7? Na mara 7 tayari. Ndio kwanza Ramadhani ya pili shamaliza mara 7 msahafu. Qur'ani bwana, uzuri wake na utamu wake sio kumaliza sana bwana. Bora uwe na qul huwallahu hiyo hiyo unairudia, lakini ukiwa unasoma unazingatia ninajifunza nini kwenye aya hii.
Wallahi hakuna kheri kwa yoyote ambaye ataumaliza msahafu alafu hamna kitu, hawaidhiki na chochote. Pengine kuna aya zinamdunda yeye mule ndani, lakini hana faida yoyote, kashaumaliza msahafu. Lakini kuna mwingine akipita kwenye aya inayosema alhaakumut takathuru hatta zurtumul maqabir, anakaa kitako hapo. Mwenyezi Mungu anasema kumekuangamizeni nyinyi, kumekupumbazeni kule kutafuta wingi wa mali. Kila mmoja yuko bize, hana habari na ibada, mko bize wanadamu, hatta zurtumul maqabira, mpaka mnafikwa na mauti, mnaingia kaburini. Akipita pahala hapo anajiona na mie nimo humu, mimi mbona nimekuwa niko bize sana kwenye kutafuta wingi wa mali kulikoni zile ibada. Hii aya Mwenyezi Mungu ananiambia mimi hii. Basi akaikariri, akaikariri mpaka anaikariri, anaitia katika moyo wake, insha Allah anaichukulia huyu ni bora kuliko yule aliyomaliza msahafu mara 200. Huyu ni bora huyu, kwa sababu kitabun anzalnahu ilaika mubarakun liyadabbaru ayatihi waliyatadhakkara ulul albab. Hii Qur'ani ni kitabu ambacho tumekiteremsha kwako ewe Muhammad, liyadabbaru ayati, ili watu wazingatie aya zake, sio kusoma soma tu. Kwa hivyo ukandamize moyo wako kila unapoliona ili jambo gumu, mchana kutwa funga inakupiga, umekaa na njaa, ukitoka kwenye kona ile ya msikiti umelala kule, mtu anagaragara tu, hapo ndo penye pepo yako hapo. Vumilia ndugu yangu. Ukiona pale pahala umeambiwa mke unamtamani usimguse, ondoka nyumbani, kakae msikitini. Vumilia ndugu yangu. Alimradi umepika kitu, mgawie na jirani yako, hilo wewe unakitamani hivyo, lakini wayuthiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa. Mpe ndugu yako, msaidie ndugu yako. Kila ukiona taa, tendo jema lina nafsi yako nzito kuitenda, kumbuka Jibril alimwambia Mwenyezi Mungu, nimeona mambo uliyoyazungusha pembezoni mwa pepo, ili mtu aingie peponi ayafanye mambo hayo. Mambo hayo kayaona Jibril ni mambo yenye kuchukiza katika nafsi zetu, na akamwambia nahofia hakuna yoyote atakayeingia peponi kwa sababu ya mambo hayo. Watu hawapendi mambo haya kuchukiza chukiza, mara atoe mali, mara fanye hivi, mara fanye hivi, nafsi ipende nataka kulala, mara naamshwa nenda kaswali, mara hivi mara hivi mara hivi. Almuhim, kinyume chake ndugu yangu Muislamu, moto umezungukwa na mambo ya matamanio. Yale mambo tunayapenda kwenye nafsi zetu yale yamezungukwa na moto. Ili mtu ende motoni aiendekeze nafsi yake. Nafsi ikitaka hivyo kwenye uovu anakwenda. Nafsi baada ya kushika msahafu akasoma Qur'ani anaangalia TV. Funga ile inapungua ujira wake kidogo kidogo. Baada hapa kwenda kusimama kuswali tarawih pamoja na wenzake, anakwenda pahala anakaa anazungumza na watu maskani, wakati mwingine kibarazani anakaa, watu wanamaliza tarawih, wengine hendi kamwe, watu wanakwenda mpaka wanatoka, yeye yuko pale pale, amemwacha pale pale, umemkuta pale pale. Subhanallah. Basi kule kuiendea kwake nafsi yake kuipeleka kwenye matamanio, kule ndiyo sababu ya yeye kumfungulia mlango wepesi wa kwenda motoni. Fa amma man khafa maqama rabbih wa naha an-nafsa 'anil hawa fa innal jannata hiya al-ma'wa. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم اهدنا بهداك واجعلنا ممن يسارع في رضاك، ولا تولنا وليا سواك، ولا تجعلنا ممن خالف أمرك وعصاك، برحمتك يا أرحم الراحمين. اغفر لجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.
الله أكبر الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمد رسول الله، حي على الصلاة حي على الفلاح، قد قامت الصلاة قد قامت الصلاة، الله أكبر الله أكبر، لا إله إلا الله.
استووا واعتدلوا وتراصوا. الله أكبر.
بكرة وأصيلا. بسم الله الرحمن الرحيم.
الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين.
بسم الله الرحمن الرحيم.
سبح اسم ربك الأعلى، الذي خلق فسوى، والذي قدر فهدى، والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى. سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله، إنه يعلم الجهر وما يخفى، ونيسرك لليسرى، فذكر إن نفعت الذكرى، سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى، الذي يصلى النار الكبرى، ثم لا يموت فيها ولا يحيا. قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى. بل تؤثرون الحياة الدنيا، بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى. إن هذا لفي الصحف الأولى، صحف إبراهيم وموسى. الله أكبر.
سبحان ربي العظيم. سبحان ربي، سبحان ربي العظيم.
سمع الله لمن حمده.
اللهم ربنا لك الحمد كثيرا طيبا مباركا فيه.
الله أكبر.
سبحان ربي الأعلى، سبحان ربي الأعلى، سبحان ربي الأعلى.
الله أكبر.
رب اغفر لي يا رب.
الله أكبر.
سبحان ربي العظيم.
الله أكبر.
بسم الله الرحمن الرحيم.
الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. هل أتاك حديث الغاشية؟ وجوه يومئذ خاشعة عاملة ناصبة تصلى نارا حامية تسقى من عين آنية. ليس لهم طعام إلا من ضريع لا يسمن ولا يغني من جوع. وجوه يومئذ ناعمة لسعيها راضية في جنة عالية. لا تسمع فيها لاغية فيها عين جارية. فيها سرر مرفوعة وأكواب موضوعة ونمارق مصفوفة وزرابي مبثوثة. أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت وإلى السماء كيف رفعت وإلى الجبال كيف نصبت وإلى الأرض كيف سطحت. فذكر إنما أنت مذكر لست عليهم بمسيطر إلا من تولى وكفر فيعذبه الله العذاب الأكبر. إن إلينا إيابهم ثم إن علينا حسابهم. الله أكبر.
سبحان ربي العظيم، سبحان ربي العظيم، سبحان ربي العظيم، سبحان ربي العظيم.
سمع الله لمن حمده.
كثيرا.
الله أكبر.
سبحان ربي العظيم، سبحان ربي العظيم، سبحان ربي العظيم.
الله أكبر.
رب اغفر لي وعافني
الله أكبر.
سبحان ربي الأعلى، سبحان ربي الأعلى.
الله أكبر.
التحيات لله. السلام عليك ورحمة الله وبركاته. أشهد أن لا إله إلا الله عبده ورسوله. اللهم صل على Muhammad كما صليت على إبراهيم وبارك على Muhammad كما باركت على إبراهيم في العالمين. اللهم إني وأعوذ بك من فتنة المسيح الدجال. ربنا آتنا في الدنيا حسنة.
السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله.
أستغفر الله، أستغفر الله، أستغفر الله. اللهم أنت السلام، تباركت يا ذا الجلال والإكرام.
Ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatik. La ilaha.